Kwa hivyo hii ni faida ya teknolojia. Kwa hivyo upande ya KENHA pia tuliwaomba ili kama vile walisema hiyo mashine ambayo inapima kilo kwa weighbridge ili ionekane publicly, sio kitu ambaye mtu mmoja yeye mwenyewe anajisomea kwa nyumba, amejifunga kwa nyumba, alafu anaongea na sauti, kipaza sauti ili driver asikie. Kama accountability ambaye serikali kwa kisasa leo wanahitaji ama wanapendekeza ni kwamba mashini hiyo ikuwe wazi public, ionekane na driver pia na mwenye gari, ya kwamba pemi kama kipimo imepita kiwango tani ambayo inatakikana, ionekane tani ngapi na malipo ni ngapi, ili kutoa miana isikuja hapo katikati. Kwa hivyo bado tunaomba KENHA hiyo teknolojia ikuwe transparent na wazi. Ya pili, mambo ya data ambaye visual wanaita visual areas, the center kama Laisamis. Kama pengine mashini ikirekodi hizo data, tunaomba hiyo data ikuwe analyzed daily, on daily basis. By the end of the day hiyo data ikuwe na IT officer ambaye ina analyze, alafu iseme kama kuna issue ambaye maybe transporter fulani aitwe, atatue kitu fulani, iwe the following day immediately. Sio kitu inakaa one month, one year, alafu mtu ajui kama kuna makosa, alafu naambiwa maybe miaka iliyopita mwezi wa 6 ulifanya makosa fulani. Hiyo ni kitu ambaye haifai katika hali ya sasa. Asante. Unajua tukiongea mambo ya border, border management iko kwa under national government, but hata sisi kama shirika ambaye the border is within our county tuko na jukumu. Kwa hivyo shida ya Kenya na Ethiopia, moja kwanza, kama Kenya, Ethiopia is not a East African country. Maybe through our East Africa free trade area that initiative maybe tunaweza jaribu kuongelelesha, na hata saa hii najua kuna group or the leaders from Ethiopia from foreign ministry who are coming to Kenya this side, watatembelea siku karibu, na pia upande wa Kenya watakuwa nasi wa county government tutajoin ili tuone hii tatizo ya barrier, shida ya border hapa yetu itatuliwe, kwa sababu kwa saa hii kuna magari mingi iko huko imeshikwa na hatujui kwa nini imeshikwa. Kuna pikipiki mingi karibu 150 nasikia imeshikwa iko huko for the last one year. Ili tatue hiyo inatakana both side wa border, upande yetu ya Kenya na upande ya Ethiopia. Ya pili, tukikuwa na Traders Association, already we have one in Kenya na ya Ethiopia iko nasikia, lakini sio active. Kwa hivyo tukiwa na Traders Association, cross border Traders Association itawasaidia ili kama kuna shida kama hiyo, the committee ama the officials wanaweza kaa alafu waongee na serikali ya pande yote mbili ili watatue shida kama hiyo. Asante. Unajua hii janga la insecurity ilikuwa ikiendelea tangu zamani, lakini sasa wakati lami imekuja tulifikiria hii janga itaisha, but bado serikali inashughulikia. Hata juzi katika Jamhuri Day, that is miaka iliyopita, governor aliongea kuhusu hii mambo ya security, mambo shida ya between Merille na Archers Post. Pia county commissioner alituahidi ya kwamba hiyo shida itaisha. Kwa hivyo yetu ni kuomba security apparatus akiongozwa na county commissioner na the CS Kindiki pia alikuwa hapa, Professor Kindiki juzi, na amesikia hiyo kilio yetu ambaye madriver wanapigwa na risasi kila wakati kwa hii barabara, especially between Merille na Archers Post. Kwa hiyo bado tunaomba serikali iweke patrol, sio vile maybe bonde la ufa wa majeshi ilitumwa upande wetu, haihitaji jeshi, inahitaji tu police patrol, a serious one, A serious police patrol along that road so that hii majangili, na sio kabila, ni majangili ambayo inaleta hii shida, hii majangili iwe serikali malize hii shida ya security kwa hiyo barabara. Asante.